Mwenyekiti wako huyu ni askari. Ili msigombane, andaa almanac. Na nataka kuamini mmeandaa. Kama hujaandaa, andaa almanac ili ajue tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. Kama mmeandaa sawa, narudia tu kusisitiza. Na ratiba ijumuishe vikao vya bodi na kamati zake, mafunzo. Na hili muhimu sana, amelizungumza hapa ndugu yangu Abu Mkwizu. Na ziara za bodi. Bodi lazima ifanye ziara, ofisi zenu za mikoani zifahamu. Na ziara za bodi atatusaidia mwenyekiti, ziko zilizopangwa, lakini mahali ambapo mnaona ofisi hii inalegalega za kushtukiza. Najua naye mtu ukimpanga anajua mnakuja atajiandaa kulingana na mpango na bajeti iliyopo. Na hiyo ratiba pia muiwasilishe wizarani ili wizara ijue. Na ni muhimu sana kwa sababu wakati mwingine tunapanga vikao tusipojua tarehe zinafanya nini? Zinagongana. Pili, kufanya vikao vya kawaida vya bodi na kamati zake kila robo mwaka. Don't skip. Na kuhakikisha management inawasilisha taarifa za utendaji kwa wakati ili ziidhinishwe na bodi na kuwasilishwa kwenye mamlaka husika za serikali, yaani wizara na msajili wa hazina. Tatu, kuzingatia nyaraka na miongozo ya serikali hususan zinazotolewa na msajili wa hazina kuhusu uendeshaji wa shughuli za bodi, stahiki za mwenyekiti na wajumbe wa bodi. Nne, na hili nitalisoma taratibu sana, kuwepo na mikataba ya utendaji itakayoingiwa baina ya bodi na msajili wa hazina. Ndugu zangu, bodi lazima muingie mkataba na msajili wa hazina, lakini baina ya mkurugenzi mtendaji na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo Asha Dachi, wewe mkataba wako na huyu, hawa mkataba wao ndio na msajili wa hazina. Chukua maelekezo ya msajili wa hazina kwa sababu yanapita kwenye bodi, lakini wewe unawajibika kwa katibu mkuu. Kaa tu. Na nalisema hili kwa sababu wakati mwingine watu hawajui huo mtiririko. Bodi inawajibika kwa nani? Kwangu mimi na kwa msajili wa hazina. Wewe unawajibika kwa bodi, lakini kiutendaji unawajibika kwa katibu mkuu, wala sio kwa waziri moja kwa moja, kupitia kwa katibu mkuu. Mikataba hiyo itekelezwe na kufanyiwa tathmini kila nusu mwaka na mwisho wa mwaka. Tano, kuhakikisha mwenendo bora wa kuzingatia weledi katika maudhui ya magazeti ya Daily News, Sunday News, HabariLeo na HabariLeo Jumapili na majukwaa ya kidijitali ya yule binti yule, ili kuendana na dhima ya chombo hiki kuwa daraja kati ya serikali na wananchi wake. Sita, kusimamia utayarishaji wa sheria ya TSN kutoka kampuni kuwa shirika. Ndio kazi kubwa aliyoifanya. Sasa lazima tutoke kwenye kampuni tuwe shirika kama tulivyofanya kwa TBC. Tutoke kwenye MEMATS tuende kwenye sheria ya bunge. Kwa nini ilibaki kule? Kwa sababu baada ya kuunga makampuni yote yale mawili, hasa TSN, ilikuwa imeshaanza na kampuni kutoka wakati wa Tanganyika Standard, kutoka wakati wa Standard Newspaper. Kwa sasa tukamilishe hiyo sheria. Mwenyekiti, naomba tukamilishe sheria. Bunge la Novemba hili la Novemba litakuwa na mambo mengi, kuapisha wabunge nini. Bunge linalofuata mswada hata ikiwezekana usome kwa mara ya kwanza, ili tutoke kwenye kampuni tuende kwenye shirika. Kama ambavyo TBC, najua Dr. Ayubu najua kabisa palikuwa na debate kubwa. Kwa nini sheria ya bunge? Kwa nini sheria ya bunge? Hivi ni vyombo vya umma, na vyombo vya umma havina budi kuanzishwa na sheria ya bunge. Wala mimi sipendi kuviita vyombo vya serikali. Hivi ni vyombo vya habari vya umma, na vyombo vya habari vya umma havina budi kuanzishwa na sheria ya bunge.
Hivi sio ndio unaposema vyombo vya habari vya umma, maana yake msimamizi ni nani? Ni serikali. Hivi vyombo vya habari vya umma na uzuri mwenyekiti niliambiwa umeshaanza kulifanyia kazi, tulifanyie kazi tulikamilishe ili bunge lijalo na waziri ajaye wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kama wizara, kwa sababu ni ridhaa ya rais, aweze kuwasilisha hiyo sheria.
Sisi ni bodi tunaotamani tugeuze changamoto ziwe fursa. Kwa hiyo changamoto zote zinazozungumzwa hapa ndani za TSN, sisi tunaomba tuzichukue kwamba tunatafuta, tuna kiu ya kuzigeuza ziwe fursa, kwa sababu changamoto nyingi ndo zinazalisha na kuchochea mafanikio yanayotokea badala ya kuzikimbia au kulaumiana. Na kwa spiriti hiyo tunaiona nafasi ya TSN kama daraja, kwa sababu serikali ina mambo mawili, ina kazi yeye yenyewe ni serikali, alafu ina wananchi. Sasa serikali ina majukumu mangapi? Mawili makubwa, na bahati nilipokuwa naongea na mwenyekiti anaondoka pia aliyasisitiza. Tulikuwa tunakubaliana kimsingi mimi na yeye kwamba kwa kweli majukumu ya serikali moja ni kuhakikisha kuna amani, usalama na utulivu. TSN nafasi yake kwamba ya kutoa changamoto iwe fursa, sisi daraja. Serikali inasema nini ili tuwapelekee wananchi? Na la pili, wananchi kwani wanasema nini tuipelekee serikali? Kwa hiyo zile changamoto tunazigeuza kuwa fursa, kwa sababu mahitaji ya wananchi tunayafikisha serikalini, na kilichofanywa na serikali tunakipeleka kwa wananchi. Serikali yenu imefanya mpaka hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe bila kusema maneno mengi, tunatafuta namna ya kuhakikisha service delivery ya serikali inafika kwa wananchi na tuwaletee mrejesho, wananchi wanataka hili.